Karibu msikilizaji katika sehemu ya 5 ya simulizi yetu nzuri iitwayo Malkia wa Mwezini. Katika sehemu ya 4 tulishia pale ambapo Princess Teresa alikuwa anapewa taarifa kwamba baba yake kutoka katika ufalme ule ambao ulikuwa unakuja mara hapo alikuwa anakuja pamoja na mfalme wa nchi ya Abtausi. Je, akauliza baba yangu, baba gani? Aliuliza Princess Teresa akiwa anamuuliza mfalme Ahmed. Nini kiliendelea hata kujuza ndani ya simulizi. Mtunzi wa simulizi akiwa ni Salma Ali Ramadhan, mimi Director Owen kutokea pande hizi za Simulizi Mix. Subscribe YouTube channel Simulizi Mix, download Android application inaitwa SMX app inayopatikana pale Google Play Store. Lakini pia tucheke kupitia 0677062012. Unajipatia simulizi zetu kwa haraka zaidi bila kusubiri. Nini kilijiri? Tuendelee na sehemu hapa ya 5 ndani ya Malkia wa Mwezini. Baba yako mpishi mkuu wa mfalme Abtausi. Ha? Abtausi? Alijibu akageuka na kumtizama Prince Farizeni. We, umenifanyia makusudi. Ulijua kabisa hivyo mfalme anakuja ndio ukasema kwamba eti nimetokea ufalme huo ili nizalilike tu, si ndio? Sikupendi kama nini. Prince Farizeni alibaki kana mtizama tu na alihisi tayari kwamba kuna mtu anaitambua siri ya kwamba Princess Teresa sio wa ufalme wa Abtausi na amefanya hivyo makusudi kabisa ili kumdhalilisha tu. Prince wangu, nasikia kwamba mmeniita. Ndio, sogea karibu. Ashirafu alisogea karibu yake na Prince Farizeni alimsogelea hadi sikioni na kumnongoneza kitu. Ah, mna nisema tu nikiwa niko hapa hapa, si ndio? Aliuliza Princess Teresa na Ashirafu akatoka nje. Princess, hebu toka ndani ya chumba changu. Nahitaji kupumzika tu, sitaki kelele tena hapa. Ndio, pumzika kwa amani. Baada tu ya kunisababishia mimi matatizo, blood fucking wewe. Aka, hiyo ndo nini sasa? Aliuliza Prince Farizeni. Kamuuliza babako. Princess Teresa alitoka na kufunga mlango kwa nguvu. Mfalme wangu, ilisikika sauti ikimuita kutokea mlangoni. Alifunua kofia ya suti lake aliyokuwa amejifunika, nalo alikuwa ni Musa. Chochote kipya? Aliuliza Prince Farizeni na Musa aliufunga mlango. Nimezidi kuchimba historia ya binti huyu na bado hana historia yote inayoeleweka. Kuna mtu mmoja hivi amesema kwamba alimuona katikati ya msitu wa ahadi kwa mara ya kwanza kabisa akiwa amelala chini na alihisi kabisa akiwa amekufa, hivyo alikimbia na kumwacha kwani hakuwa akipumua. Prince Farizeni alimtazama na Musa alizidi kuongea. Siongee kwamba tunakutisha, hapana. Anathibitisha kwamba hakuwa akipumua na yule mtu ni dokta kidogo wa makamo hivi, hivyo anachokisema ni sahihi kabisa. Tuseme sasa kwamba amefufuka katika wafu au? Aliuliza Prince Farizeni na kucheka kidogo. Musa, usinitafute maneno hapa. Hebu naomba nenda na ukaniletee historia inayoeleweka hapa. Lango liligongwa na Musa alijifunika vyema kabisa. Tatu alitoa heshima yake na akatoa mtandio ambao alikuwa amejitata vyema kabisa. Umpata chote. Historia iliyoko katika kijiji cha wanyang'anyi kidogo imenishangaza kidogo. Kivipi? Kila mmoja anasema hilo, hivyo inabidi tu tuamini tu. Usinipoteze muda. Wanasemaje? Kwamba yeye ni malkia wa wachawi. Toba! Alipigwa mwangwi Musa na kuachama mdomo kisha akamtizama Prince Farizeni. Kwa nini? Aliuliza Prince Farizeni. Wanasema wakati wakiwa wameingia ndani ya kijiji chao, basi waliamua kumuua kwani walimtambua kama alikuwa ni princess wa jumba la kifalme, hivyo wakiwa kwenye process za kumuua. Samahani, kile ni kijiji au mtaa? Aliuliza Musa. Vyovyote vile utakavyopenda kukiita Musa, alijibu Prince Farizeni. Hebu endelea. Basi panga lilimgomea kabisa shingoni mwake. Yaani panga alikuweza kabisa kushuka na kumzuru. Ha? Alishangaa Musa. Atakuwa ni mchawi kweli. Kwa sababu kule pia yule mzee alituthibitishia kabisa kama amekufa kabisa, ni sasa alifufukaje? Aliuliza Musa. Tatu, hebu fuatilia hili hapa kwa makini zaidi. Ikiwezekana tu nenda hadi katika kijiji cha wachawi. Bila ulinzi wote, aliuliza Musa. Lango lilifunguliwa na alizama ndani Princess Teresa. Akaelekea kitandani na kuanza kufurumua mashuka akiwa anatafuta kitu. We Farizeni, hereni yangu moja iko wapi? Angalia vitu vyako vizuri wewe, mimi sijashika, alijibu Prince Farizeni. Na Sharafina alikuwa amefika pale akiwa anakimbia, alitoa heshima na kumfuata Princess Teresa. Princess wangu, hebu naomba nikutafutie. Princess Teresa alisogea nyuma na kuwatazama watu wale ambao walikuwa kumle ndani. Musa alianza kujificha ficha tu na Princess Teresa alimsogelea kwa karibu kabisa. Musa akarudisha kofia yake kichwani na Princess Teresa akamsogelea zaidi kisha akainama kumchungulia. Prince Farzin alimshika shingo na kumzuia kumtizama Musa. Princess Teresa, nimeipata. Princess Teresa alijifanya kama vile anaondoka na kurudi nyuma kwa kasi kwelikweli akihitaji kumtizama Musa, na Prince Farzin akamvuta upande mwingine, ila katika hali ya kushangaza tu Princess Teresa alimkunjia chini Prince Farzin na kuwafunua wote kwa pamoja, tena kwa sekunde chache tu. Alimtazama Musa kwa sekunde kadhaa na kabla hajasema chochote kile Prince Farzin akamkamata na kumkunjia chini. Au, naumia, alalama Princess Teresa, na Tatu pamoja na Musa wakarudisha kujifunika. Prince Farzin alimwachia na kubaki wakitazamana tu. Sharafina alimfuata na kumuinua. Uko salama Princess Teresa? Nimeumia. Au! Prince Farzin aliwapa ishara kwamba ondoke na walitoa heshima kisha wakaondoka zao. We, hebu subiri hapo, bado sijawajua vizuri nyinyi, alalama Princess Teresa na kujitahidi kuinuka. Ui jamani, yani nitaka na nini tena mimi? Ui! Alizidi kulia Princess Teresa na aliinua macho yake tu kisha akamtazama Prince Farzin ambaye mashaka yake alizidi kuongezeka juu ya Princess Teresa. Aliinama na kumuuliza, wewe ni nani na umetoka wapi? Princess Teresa alimsukuma na kuinuka kisha akatoka pale chumbani. Msituni. Panga lisimkate. Malkia wa wachawi. Na anajua namna ya kupambana. Teresa, ni kweli kwamba umepoteza kumbukumbu zako au kuna kilichokuleta ndani ya ufalme wetu? Prince alikuwa anajiuliza hayo. Twende upande mwingine wa simulizi. Najua hauna maelewano mazuri na mkeo, nataka tu utumie nafasi hii kuwa karibu na Princess anayekuja kutoka ufalme wa Abu Tausi. Utambue kabisa kwamba yule binti yuko mwenyewe kabisa katika ufalme wao. Hivyo kama utamuoa basi utakuwa ni mfalme uliyekusanya ufalme wa Ahadi pamoja na Abu Tausi. Sihitaji chochote kuhusu mwanamke tena mama. Nahitaji kupumzika tu kwa sasa. Lakini tafadhali nimeomba nipumzike. Aliomba Prince Fazili na kuketi kitandani. Sawa mwanangu, nitakuacha lakini hebu fikiria juu ya jambo hili. Hizi ni taarifa za huyo princess, anapenda nini na nini hapendi. Ili iwe rahisi kuweza kumpata. Aliweka karatasi zile mezani na kutoka zake nje. Princess Mwahija alitoka bafuni alipokuwa akiyasikia mazungumzo ya mamake pamoja na mwanae. Kwa mama yako sasa hivi anakutafutia mwanamke, si ndio? Prince Fazili aliinua macho yake na kumtizama. Princess Mwahija alifuata zile karatasi kisha akazichanachana tu na kumtupia Prince Fazili usoni. Mwambie mama yako umeoa. Umeoa tena, wewe ni mtu mzima kabisa, asikufuatefate tu, akuache na maisha yako. Prince Fazili hakujibu chochote kile zaidi ya kumtizama Princess Mwahija. Nimesema inuka hapo na umfuate mama yako. Princess Mwahija, nitakupiga, naomba kabisa toka mbele yangu. Hicho unachokihitaji mimi nimwambie mamangu, hata mwenyewe unaweza kwenda tu kumwambia. Sawa, unahisi kwamba siwezi kwenda kumwambia eh? Aliuliza Princess Mwaija. Nenda basi, alijibu Prince Fazili, na Princess Mwaija alipiga ukunga huku akiwa na kanyakanyaga zile karatasi ambazo alikuwa amezichana tayari. Alitoka mbio mbio akiwa na hasira, akiwa anakata korido kwa ajili ya kuelekea kwa Malkia Husna. Aligongana na Princess Teresa aliyetoka katika chumba cha Prince Farzin akiwa na hasira zake. Umenigongea nini? Aliuliza Princess Mwahija na kumsukuma. Princess Teresa alimtazama na kumsogelea kisha naye akamsukuma. Umenisukumia nini? Princess Mwahija alidondoka chini kwa kuwa hakuwa na balance. Mshenzi wewe, unanizoea eh? Aliuliza Princess Mwahija na kuinuka kisha akamvaa Princess Teresa na kuanza kupigana. Prince Fazili alisikia zile kelele za mkewe na Princess Teresa kwani hawakuwa mbali sana na chumbani kwake. Aliinuka kutoka kitandani mbio mbio na kukutana na varangati lile. Alimwahi Prince Teresa na kumkwapua kwa kumkinga huku kucha za mkewe Princess Mwahija zikipita katika mgongo wake. Princess Teresa alimsukuma kwa nguvu Prince Fazili na kujikuta akidondoka chini. Princess wangu, muache, alisema Sharifa akijaribu kumzuia Princess Teresa alionekanika ni kama kula pilipili kichaa. Alimwandalia kibao Princess Mwahija cha haja na kibao kile kilikingwa na Prince Farzin aliyekuwa amemsogeza pembeni. Ha? Alishangaa Malkia Husna kwani yeye alishafika eneo lile lenye varangati pamoja na Mfalme Ahmed. Princess Teresa alitazama kiganja chake cha mkono na kumtazama Prince Farzin ambaye alikuwa akimkata tu jicho.
Sijakuomba usimame mbele yake, alizungumza Princess Teresa, na kibao kizito ndicho kilichompokea shavuni na kumdondosha chini. Umempigia nini? Aliuliza Prince Fazili na kumsukuma nduguye, kisha kainama na kumtazama Princess Teresa ambaye damu zilikuwa zinamtoka puani. Prince Fazili aliinuka akiwa amekunja ngumi na kumelekezea Prince Farzeni. Ngumi yake ilidakwa na Ashraf na ilikuwa ni maajabu kidogo kwa watu, kwani Ashraf mara zote huonekanika ni mzembe mzembe tu asiyeweza kubeba hata vitabu tu vitatu pasina kuviangusha. Ha! Alishangaa Anko Jafari. Dada, umeona hiyo? Alimuuliza Malkia Husna na kumshika bega. Dada yake alijisogeza tu na kumkata jicho. Mfalme Ahmed alionekana akiwa ameketi katika kiti chake huku watoto wake na wakwe zake wote wakiwa wamepiga magoti. Alianza kumtizama mmoja baada ya mwingine, na kila ambaye alikuwa anatizama alitizama chini isipokuwa Princess Teresa. Yeye alipotazama tu alianza kulia. Baba, mimi si nilikuwa nimetoka chumbani kwa Prince Farizeni pale wakati naondoka zangu tu mimi pale kwenye korido, huyu hapa akanipamia mimi. Mimi nimesimama zangu tu hapo akanisukuma na mimi nikamsukuma kidogo tu akadondoka tu na kuanza kunipiga. Yaani umsukume adondoke alafu aanze kupiga mwongo wewe, alisema Prince Farizeni chini kwa chini, na sauti ile Princess Teresa alisikia. Tena baba, walianza kunichangia na Prince Farizeni. Princess Teresa alianza kujiliza na alipoitizama sura ya Mfalme Ahmed alitambua kwamba hana masiara hata kidogo. Princess Teresa aliinuka na kumfuata pale juu kisha akajidondosha chini kabisa na kuanza kugaragara. Nimekosea mimi mfalme wangu. Nimekosa sana, tafadhali tu embu chukua kichwa changu tu kama adhabu kwako. Sawa, leta panga, alijibu Mfalme Ahmed, na Princess Teresa alijitutiza pale alipokuwa kigaragara na kumtazama Mfalme Ahmed. Kiukweli ukweli, alimuuliza. Kosa la kwanza ni kuzungumza uongo mbele ya mfalme. Na hii sio mara moja. Inaonyesha kabisa kwa kiasi gani unapenda sana uongo. Kosa la pili ni kusababisha ugomvi. Kila mtu ndani ya kasri anakutambua vyema Princess Teresa, wewe ni mgomvi sana. Jamani baba. Kosa la tatu ni kumzalisha Crown Prince, mfalme tarajiwa wa taifa hili. Na hii sio mara yako ya kwanza. Kuna siku uliniambia kwamba utanibakia mtoto wangu mimi. Princess Teresa alibaki akiwa amezubaa tu. Panga lilifika. Kwa makosa matatu na kwa kuwa umeamua kujichagulia adhabu we mwenyewe ya kukatwa shingo, basi ndicho nitakachokifanya. Mfalme, babangu, si anakuja leo? Vipi kama atakuja hapa alafu akutane na kichwa changu mimi? Na pia nilikwambia kabisa kwamba Prince wa Abu Tausi ananipenda sana. Uone kabisa kama utasababisha ugomvi. Mfalme Abu Tausi hana prince ila princess. Na nipo tayari kabisa kupigana hivyo vita. Mpelekeni uwanja wa adhabu, alizungumza Mfalme Ahmed na kuinuka kutoka kwenye kiti chake huku akiwa ameshika panga lake. Baba, aliita Princess Teresa na kumshika miguu. Hebu naomba nichague adhabu nyingine ya kubeba maji. Nitabeba maji na kumwagia kila nyumba iliyoko ndani ya hii ardhi. Mfalme alimtoa miguuni mwake na kumsisitiza kwamba apeleke kwenye uwanja wa adhabu. Na hapo ndipo watu walipogundua ya kwamba Mfalme Ahmed hakuwa akitania hata kidogo. Princess Teresa alishikwa na kuanza kuburutwa, na hiyo ilikuwa ni furaha kwa Princess Mwahija pamoja na Malkia Husna ambaye hakuwahi kabisa kumpenda Princess Teresa hata kidogo. Mfalme aliita Prince Farizeni na Prince Faziri wakamatwe hao. Walinzi waliwakamata kisawasawa ili wasifurukute tu na kuwapeleka uwanja wa adhabu. Princess Teresa alianza kuvuliwa vitu vya thamani na alihisi kama vile anaota. Mfalme Ahmed, ni kweli kabisa unataka kuniua? Mtoeni hivyo vitu. Mnapoteza muda hapa, nataka nimuue mwenyewe. Nimechoshwa kabisa na tabia zake. Mfalme wangu, mfalme wangu, hebu nisamee babangu. Hebu tizama kwamba nina mimba ya Prince Farizeni hapa. Na kuletea mjukuu eti. Huyu mpuzi ananiharibia tu, alisema Prince Farizeni akijitahidi kujitoa, lakini alishikwa barabara. Yaani hata kama unakaribia kufa bado tu unasema uongo. Mfalme, mimi nitakuzalia prince mdogo hivi, nitakuzalia mfalme atafanana kabisa na wewe hivyo hivyo yani ulivyo. Mfalme Ahmed alijikuta anacheka na kuweka sura ya serious. Unizalie mimi? Mimi nimekuoa? Yani namaanisha hivi, natoa mtoto photocopy ya Prince Farizeni, wallahi tena. Yani leo nalala chumbani kwake, nalala naye usiku kucha. Anaweza hata ukaja kusikiliza tu pale sababu nitakuwa napiga kelele. Mfalme Ahmed alicha kusikitika tu. Hivi wewe akili yako ipoje lakini Princess Teresa? Aliuliza Mfalme Ahmed. Abe? Alitikia Princess Teresa. Upoje jamani binti yangu eh? Hebu Twende kwanza tukaongee kwa utulivu huko. Hebu nifuate. Achia panga basi, alisema Princess Teresa, na Mfalme Ahmed alimpatia Princess Teresa akalitupa na kuhema. Ah, kidogo ni fese. Mfalme Ahmed, unatisha ukijifanya uko serious wewe, alisema Princess Teresa na kumpiga kibao cha begani. Malkia Husna alishikwa na hasira pamoja na Princess Mwahija. Huyu mwanamke chizi kweli yani. Aliyazungumza hayo Prince Farizeni na aliweza kuachiwa. Akiwa anataka kuondoka, Prince Fazili alisimama mbele yake na kumzuia. Nadhani tuna mazungumzo, nifuate. Prince Farizeni alimfuata nduguye Prince Fazili. Baada ya dakika 20 na kuapia, nimekusamehe leo tu, ila kama utarejea ulichokifanya basi nitakuua kweli, na babako pia nitampatia adhabu kali kwa kuwa amekulea pasina kuwa na maadili mazuri. Ndio babangu. Asante sana baba. Alishukuru Princess Teresa. Sawa. Ila pia siwezi kukuacha hivi hivi, lazima tu upate adhabu kidogo ili ujifunze. Princess Teresa alianza kujikolesha tu pale na kutaka kujifanya kwamba anaumwa, ila alikumbuka ya kuwa Mfalme Ahmed amezungumza na yeye swala la kuwa serious, kuacha utoto na kupunguza uongo. Kidogo nimepaliwa tu, alijitetea. Sawa. Sasa utamwagilia maji kwenye bustani zote zinazopatikana ndani ya kasri. Kazi rahisi sana mfalme. Ni kweli ni kazi rahisi kwa sababu maji hutachotea humu ndani. Utaenda kuchotea kwenye kisima cha ardhi ya ahadi. Mimi naweza kabisa mfalme. Princess Teresa ana nguvu eti. Hata mimi naona, alijibu Mfalme Ahmed. Na alionekanika Princess Teresa akitua ndoo ya maji chini huku akilalamika. Hivi anawezaje kunipa adhabu mbaya hivi ya kuchota tu maji mwendo wa dakika 30 kwenda kurudi dakika 30? Yaani mpaka sasa hivi nimechoka ndoo tatu tu. Alafu ni bustani lenyewe lote hili. Hayo yalikuwa ni malalamiko ya Princess Teresa kisimani. Alimtazama Sharifa na Sharifa alitazama chini tu kwani hakuwa na chochote cha kuweza kumsaidia. Walinzi wawili waliambatana naye kuhakikisha kwamba hasaidiwi na yoyote, pia usalama wa maisha yake. Akiwa anarejea na ndoo yake kutoka kisimani, tena amechoka sana, mbele yake alimuona Princess Mwaija akiwa ameketi karibu na bustani. Ona namna unavyoteseka sasa, alizungumza na kumtazama Princess Teresa kisha akatabasamu. Aliinuka na kumfuata kwa ukaribu kabisa. Na bado huo ni mwanzo tu. Princess Teresa hakutaka hata kumjibu chochote, alitaka kuendelea na safari yake, ila Princess Mwaija alimzuia kwa kidole. Kwa nini usirudie hapo kwenda kuchota maji mengine kwa sababu haya yamemwagika? Naomba usinitafute maneno wewe, alizungumza Princess Teresa na akanyanyua mguu wake mmoja. Alipotaka kunyanyua tu mguu mwingine, Princess Mwaija akamtega kupitia mguu wake na kufanya adondoke chini huku maji yote yakimwagika chini. Princess Mwaija akasimama pale pale na kusubiria aone Princess Teresa atafanya kitu gani. Princess Teresa aliinuka akiwa mwingi wa jazba na mkono wake ukimwandalia kibao Princess Mwaija, lakini alijizuia tu baada ya kuikumbuka kauli ya Mfalme Ahmed. Nashukuru kwa ushauri wako. Alibeba ndoo yake na kutoka tena kwenye kasri akiwa analia tena kwa sauti kabisa na kufanya walinzi na wafanyakazi wa jumba la kifalme kumtizama yeye. Princess Fazili aliona tukio la mkeo alilokuwa amelifanya na Princess Mwaija alitabasamu alipomwona Princess Teresa akidondosha machozi. Alitazama juu na kumwona mumewe akiwa anamtizama, hakujali chochote kitu kwani alishaamini Prince Fazili hamtaki tena na yote ni kwa sababu ya Princess Teresa. Princess Teresa akiwa analia barabarani huku wana ardhi ya ahadi wakiwa wanamshangaa, alimuona Prince Farizeni akiwa anazungumza na walinzi wa falme ya Abtausi waliokuwa wamefika kabla ya msafara ili kujihakikishia usalama wa mfalme wao. Prince Farizeni alisikia kelele nyuma yake na alipogeuka tu Princess Teresa aliitua kifuani mwake huku akiwa anaongea kwa sauti ya kulia. Prince Farizeni alimkumbatia na kuhitaji kumnyamazisha kwani watu wote sasa macho yalikuwa hapo kwao. Unanitia aibu bwana, we mpuzi wewe, umekosa pa kuweza kulalia mpaka tu uje kifuani kwangu? Aliuliza Prince Farizeni, na ndio kama vile alikuwa anamuongeza sauti Princess Teresa. Haya haya, nyamaza sasa. Tulia tu, nyamaze, alafu uniambie nini shida. Prince Farizeni alizidi kuwatizama tu watu na watu walizidi kuwasogelea tu wakiwa wanawashangaa tu, huku mlinzi mkuu wa falme Abtausi Juma akishuhudia tukio lile. Princess Teresa alijitoa kifuani alipokuwa akibembelezwa. Mimi nimetoka kule mbali hivi kuchota zangu maji. Sasa Kwani unahadithia soko zima tu hapa, si uongee taratibu basi? Siwezi bana, wewe nisikilize tu, alijibu Princess Teresa. Sasa nimetoka zangu tu kule kuchota maji, baba amenipa adhabu. Nimefika tu pale pa kumwagia maji, Princess Mwaija akanitega nikamwaga maji yangu yote, hapa narudi tena. Prince Farizeni hakuweza hata kumwamini, kwani tayari Princess Teresa alishawajengea mazingira ya kusema uongo kila wakati, hivyo aliamini kwamba ni uongo wake tu, huenda amejikwaa tu kwa bahati mbaya, ila akaamua sasa kumsingizia Princess Mwaija. Haya, nyamaza, nitakusaidia kwenda kuongea na mfalme, adhabu yako ishie hapo hapo. Kweli eh? Aliuliza Princess Teresa. Ndio. Haya, twende. Sio sasa hivi. Sasa hivi mimi nina wageni hapa. Wewe nenda tu kachote ndoo ya mwisho kwa alafu utanikuta hapa. Usiondoke, sawa? Sawa, alijibu Prince Farizeni, na Princess Teresa alitimua mbio. Umeoa? Aliuliza Juma kutoka ufalme wa Abu Tausi. Ndio. Princess? Najua, alijibu Prince Farizeni ambaye alielewa anataka kusema nini mlinzi huyo mkuu kutoka jumba la kifalume la Abu Tausi. Awafu alionekanika kuja na Prince Farizeni alimwaga Juma. Mimi namfuata huyo makelele huko, alafu utaongea naye tu kama kuna kitu ambacho hakija kuridhisha pia unaweza kumwambia. Prince Farizeni aliondoka na kufuata njia alikokuwa ameenda Princess Teresa. Princess Mariamu wa ufalme wa Abu Tausi alishamaliza kujiandaa kwa zawadi nyingi akiwa amemwandalia Prince Farizeni. Alijitazama kwenye kioo na kujikagua vizuri kabisa sehemu zake za nyuma. Fatuma, hili gauni linaonekanaje? Aliuliza Princess Mariam. Limekubana sana pre. We mshenzi. Nimekuuliza kwamba linaonekanaje, sijakwambia eti limenibanaje. Samahani princess wangu. Sema ni kawaida ya wazee. Toka kwanza hapa chumbani kwangu. Umeshaniharibia kabisa siku, toka. Alifoka kwa hasira kabisa na kijakazi yule akatoka. Kuna shida gani binti yangu? Huyu Fatima namuuliza ile gauni linaonekanaje kwangu, ananiambia limenibana. Hili gauni limenibana eti mama? Aliuliza Princess Mariam, kitu ambacho ni wazi kabisa hata yeye mwenyewe anakiona. Hapa imekuwaje? Mbona maji yamemwagika? Princess Teresa aliteleza hapo akamwaga maji mfalme. Jamani, sasa sikamilia sana. Ndio mfalme wangu. Ametoka hapa akiwa analia kwa sauti kubwa. Natamani ningemuona. Akirudi mwambie basi asichote tena maji, asije akafia tu kwa kisimani. Ndio mfalme wangu, alijibu mlinzi mmoja, na mshauri Sabra kamuuliza, huyo binti amekuvutia eh? Ananikumbusha sana mama yake Farizeni. Alikuwa ni mwongeaji sana na mcheshi. Ila ndio iwe tena kama mnavyojua bwana. Aliuawa yote kwa ajili tu ya tamaa tu ya cheo cha umalikia. Unahisi kwamba Prince Mwaija ni salama sana kwa Princess Teresa? Hana shida, mwenye shida ni Malkia Husna kwa sababu anahitaji mwanae awe mfalme. Na hata ruhusu hilo. Ndio maana nimchagulia Prince Farizeni Princess Teresa kwa sababu ni mjanja mjanja sana. Ni kweli. Ehe, nimekumbuka yule mjukuu wa Mtabili Shaima aliongea kitu kuhusu Princess Teresa, imeishiaje? Aliweza kutuonyesha sehemu ambayo tukio litatokea, hivyo tumeweka walinzi na kwa chini pia tumeweka sponge sponge hivi ili akidondoka basi asiumie kama tutashindwa kupingana kabisa na hiyo hatma. Prince Farizeni alitoa ndoo kichwani mwa Princess Teresa na Princess Teresa aling'ang'ania. Baba akasema kwamba nisisaidiwe. Usisaidiwe nini? Mwenyewe unadengelea topo vibaya kama nini yani? Sitaki, hebu acha ndoo yangu. Sitaki. Hebu tembea mbele huko. Sitaki, usinisaidie, alijibu Princess Teresa, na alipokuwa aking'ania ndoo ile, Prince Farizeni alimwachia na maji yalimwagikia tena. Umemwaga maji yangu tu. Umemwaga maji yangu tena. Naenda kusemea kwa baba. Princess Teresa aliondoka akiwa analia na ndoo yake tupu. Prince Farizeni alimtizama na kuishia kucheka tu, kwani Princess Teresa kuna muda alikuwa anampatia raha sana. Naenda kusemea kwa baba, umemwaga tu maji yangu, umemwaga maji yangu. Alirudia kauli hiyo ambayo ilikuwa inamfurahisha sana na kuzidi kucheka huku Ashirafu naye akicheka tu. Sema Prince Farizeni, mkeo mzuri sana. Aisee, ukapenda eti. Na yule demu wako wa mbinguni sasa itakuwaje? Ah, nitakuachia wewe. Si ndio una demu wewe? Alimjibu Ashirafu.
Hebu twende bwana nikasikilize anavyoenda kunisemea kwa baba huko. Ha? Bado mimi mdogo bwana, sitaki kufa, alijibu Ashraf akiwa anamfuata nyuma Prince Farzeen. Msako wa kumtafuta Princess Teresa ulianza kufanyika kwa kasi ndani ya mbingu ya mwezini, huku akitumia kila waganga na wengine walikuwa wanatumia nguvu zao ili kujua tu ni wapi alipo Princess Teresa. Nilikwambia tumwe mama yako siku ile tu tulipokuwa tumemkuta kwa mganga aliyelaaniwa, lakini ulikataa. Ona sasa hivi hata tukimuua tu haina tena faida kwa sababu Princess Teresa atakuwa yuko hai. Bibi, usinifundishe cha kufanya ndani ya utawala wangu. Tambua kabisa kwamba utawala wako ulipita na sasa hivi utawala hapa ni wangu mimi. Malkia Laula alimjibu bibi yake huyo na kuondoka zake. Umekuwa na kuona umekuwa sasa. Tukirudi upande wa hadithi ya ahadi, Prince Mariam anaingia muda wote kutokea sasa kwa sababu nimeshawaona walinzi kutoka ufalme wa Abu Tausi muda mchache tu ambao ulikuwa umepita. Mama tafadhali, sihitaji kabisa usumbufu zaidi. Siku ya leo imeshakuwa ni ngumu sana kwangu, sitaki kabisa iendelee kuwa ngumu, alijibu Prince Fadhili. Sawa, naona kabisa hauhitaji huo ufalme. Haina haja, nitaupambania mwenyewe na nitatafuta mtu wa kumweka hapo. Malkia Husna aliondoka kwa hasira na Prince Fadhili alimtizama tu mama yake. Sifuati plani za mwanamke mimi. We kaa tu kwa kutulia na mipango yangu tu mimi. Alifungua kibasha kidogo na humo ndani kulikuwa kuna kichupa ambacho kilikuwa kina sumu. Aliingia mfanyakazi mmoja aitwaye Aisha na alimkabidhi. Uhitaji maelekezo nadhani eh? Ndio Prince Fadhili. Prince alivuta cheni moja hivi ya gharama sana kumpatia Aisha. Aisha alificha na kutoka zake ndani. Princess Mwaija alimuona na aliingia ndani haraka haraka. Hapo alimkuta mumewe huyo akiwa anafunga vizuri suruali yake. Tena? Aliuliza Princess Mwaija, na Prince Fadhili aligeuka na kumtizama. Tena nini? Ulikuwa unafanya nini na huyu kijakazi hapa? Yaani na maana mimi sikutoshi wala Teresa hakutoshi, sasa unaenda kabisa mpaka kwa vijakazi? Prince Fadhili alibaki kwa mtizamo Mwaija tu na kushindwa hata kumjibu chochote. Kwa hiyo unataka mimi nipambane na wanawake wangapi kwa ajili yako? Unataka mimi niwe na roho mbaya kiasi gani kwa ajili yako? Aliuliza na kuanza kulia. Sijakuomba chochote kile kati ya hivyo unavyofanya, na lini utaacha kunishuku na kuniamini? Umetoka sasa kwa Prince Teresa, umekuja tena kwa kijakazi ndani ya kasri, si ndio? Nimetoka, nimekuja. Wewe ndo unaona kwamba umetoka kwa Prince Teresa, sasa hivi unaanza kutembea na vijakazi eh? Ili tu unidhalilishe mimi, si ndio? Unawezaje kutembea na kijakazi? Wacha we. Kwa hiyo umepanda matawi sasa, unajiona kwamba we ni kama mtoto wa mfalme mmoja hivi, si ndio? Yaani naomba nikukumbushe ya kwamba hata wewe ulikuwa ni kijakazi tu. Ndio, nilikuwa mwanzoni, lakini sasa na sitokubali kabisa kuwa tena kijakazi kwa namna yoyote ile. Sahau kabisa hiyo. Alipiga kelele na kuondoka zake. Prince Fadhili aliutazama mlango. Na hii ndio tabia yako sasa ambayo ulikuwa ukiificha kwa muda mrefu sana. Akiwa yuko pale alimuona Princess Teresa akiwa anapita huku akilia tu na ndoo yake ikiwa iko mkononi. Baba, alikuwa akiita kwa sauti kubwa, mfalme akiwa katika holi lake na wazee alimsikia. Wamefanya nini tena huko? Alijiuliza na kuwapa ishara walinzi wamfungulie. Mfalme Ahmed alishuka kutoka kwenye kiti chake na Princess Teresa alienda na kumkumbatia kwa kilia tu. Haya, basi basi basi. Alimgonga mgongoni ili kumtuliza tu na hata wazee walishangaa sana tukio lile. Mimi nimechota zangu maji yangu Yeye akang'ang'ania tu kubeba. Mimi nikamwambia baba, akasema kwamba nisisaidiwe na yoyote yule. Akazidi kuning'ang'aniza. Sasa si nimebeba hivi kichwani. Aliweka ndoo yake kichwani na Prince Falizeni alibaki akicheka tu kwa akinitizama. Sasa yeye akawa anaivuta. Ivuta sasa nikuonyeshe hapa, alisema Prince Teresa akimwambia Mfalme Ahmed. Mimi niivute? Aliuliza Mfalme Ahmed. Vuta sasa nikuonyeshe namna gani ambavyo amemwaga maji yangu. Sawa. Mfalme Ahmed akaweka mkono wake kwenye ndoo na kuishusha. Sio hivyo baba. Vipi sasa mwanangu? Aliuliza Mfalme Ahmed. Ngoja nikuonyeshe, alizungumza Prince Falizeni na kumsogeza babake pembeni. Yeye kaweka ndoo yake kichwani. Prince Falizeni aliweka mkono kichwani kwa Princess Teresa. Dengelea tu kama ulivyokudengelea. Sikuwa nikidengelea mimi baba, Nilishika hii hapa. Alinyamaza baada ya kukumbuka aliahidi kwamba hataongea tena uongo. Lakini sikuwa nadengeleka vibaya.
Ulikuwa unadengelea vibaya bwana, ndio maana maji yalikuwa yanamwagika mwagika tu ovyo ovyo, alijibu Prince Farizeni. Sawa sawa, lakini wewe ndo ambaye uliyamwaga yote. Aliguna Prince Farizeni. Ngoja kwanza, kudengelea ndo kufanya nini? Aliuliza Mfalme Ahmed. Yaani kuyumbisha yumbisha hivi kichwa, alijibu Prince Farizeni. Haya yalikuwa na kuhusu nini? Aliuliza Mfalme Ahmed. Yalikuwa na kuhusu nini mwanaume wewe? Baba anakuuliza. Prince Farizeni alijikuta anacheka tu kila Princess Teresa alipokuwa akizungumza. Na kwa siku hiyo alimuona wa tofauti sana, hata babake aligundua hilo. Wazee ndio walibaki wakiwa wanashangaa tu, binti kama huyo anawezaje kuongea maneno yasiyokuwa hata na heshima mbele ya Mfalme Ahmed, na mfalme amebaki anacheka tu na kuyasupport. Jibu kaka wewe, alisindikizia Mfalme Ahmed, na Prince Farizeni alizidi kuchekeshwa tu na hao watu. Kwa hiyo mnanichangia? Aliuliza Prince Farizeni. Kwa nini wakuchangia na mimi kakako niko hapa? Aliuliza Prince Fazili na kusimama upande wa Prince Farizeni. Kwanza na wewe mkeo kani Princess, aliita Prince Farizeni na kumkataza sema chochote kile. Why? Baba, mimi sichoti tena maji. Sasa hivi zamu ya Prince Farizeni na Prince Fazili. Na si nani hadi tukatee adhabu ya Princess mpendwa wa Mfalme Ahmed. Wadogo, beba ndoo twende. Prince Farizeni alinama kaokota ndoo. Na nitakutishia leo usiku, ngoja uone. Prince Farizeni aliondoka. Baba umesikia? Atachota maji leo usiku kucha huyo. Safi sana. Sasa ngoja mimi niende zangu nikale. Aliondoka zake mbio mbio na Mfalme Ahmed alianza kupanda ngazi akielekea kwenye kiti chake cha ufalme. Mfalme Ahmed aliita Prince Teresa na Mfalme Ahmed aligeuka nyuma. Prince Teresa alipanda ngazi ambazo hakuruhusiwa kupanda yeyote isipokuwa Mfalme Ahmed. Alimfikia na kumbusu shavuni. Uishi sana wewe mzee. Alishuka na kuondoka huku akimwacha Mfalme Ahmed na kicheko. Mshauri Sabri naye alijikuta kicheka huku akisikitika tu, ila ilikuwa ni tofauti sana kwa wazee ambao walikuwa wakishangazwa na tukio hilo. Malkia Hussein aliondoka pale akiwa na hasira na kumpushi Princess Mwaija ambaye alielewa tu ya kuwa Mfalme Ahmed anampenda sana Princess Teresa ukiachilia mbali vituko vyake. Kwa hiyo unampenda eh? Aliuliza Prince Fadhil. Ah, kuna mtu ambaye hampendi mke wake? Then unamwamini eh? Aliuliza Prince Fadhil. Ah, hicho unachotaka kuniambia wewe niambie tu. Nimefuatilia historia yake na hana historia yoyote ya kusema kwamba ni mtoto wa mpishi wa Mfalme Abtausi, kwa sababu mpishi wa Abtausi hana mke wala hana mtoto. So unataka nini? Historia yake ya kweli kabisa, kwa sababu kuna uwezekano kwamba ametoka kijiji cha wanyang'anyi au kijiji cha wachawi. And utachota hayo maji mwenyewe kwa sababu ulimwaga wewe mwenyewe. Prince Fazili aligeuka na kurudi kwenye kasri. Kuna shida? Aliuliza Ashirafu. Fuatilia historia yake katika kijiji cha wachawi au wanyang'anyi. Historia nani? Teresa. Mfikishia habari hizi Musa na Tatu sasa hivi. Alitupa ile ndoo chini naye akarudi kwenye jumba la kifalme. Princess Mariam akiwa safarini tena alionekanika mwingi wa furaha sana kwa kufurahia safari hiyo kwa kuelekea katika falme ya ahadi. Urembo wangu umefutika? Alimuuliza Fatma. Hapana, alijibu kijakazi wake, na Princess Mariam alizidi kutabasamu. Bado hujafanikiwa tu kujua ni wapi alipo Princess Teresa? Aliuliza bibi. Hapana bado. Sasa wewe ni mganga gani? Yaani ulikuwa unaweza kumtizama tu Princess Teresa kupitia mganga aliyelaniwa, lakini baada tu ya mganga kufa huna unachoweza. Ebu toka machoni kwangu, toka ba. Mganga aliondoka na bibi alizidi tu kushikwa na hasira. Ina maana kwamba nitasubiri hadi nife ndo niwe malkia wa mwezini au? Alijiuliza bibi. Princess Teresa alimuona Prince Farizeni akiwa anaingia chumbani kwake, alimfuata huku akiwa na mandazi mikononi mwake. Prince aliita na kuweka mikono yake nyuma. Hotel imebeba nini hapa huko nyuma? Teresa, nahitaji kukuamini, hebu niambie tu kweli. Wewe umetokea wapi? Ulipotokea wewe. Alicheka na kumtazama Prince Farizeni, aligundua kwamba hataki utani. Hutaki utani? Sitaki. Umetokea wapi? Aliuliza Prince Farizeni. Princess Teresa alitoa mikono yake nyuma na kung'ata ndazi lake nyuma. Hata sijui. Kwani imekuwaje? Aliuliza Princess Teresa. Umetoka kijiji cha wachawi si ndio? Hapana. Sasa umetokea wapi? Aliuliza Prince Farizeni kwa hasira sana na kwenda kutoa ndazi ambalo alikuwa akipeleka mdomoni kwa mara nyingine tena, kisha kalitupa chini. Sasa ndio utupe chakula chini? Aliuliza Princess Teresa huku akiwa anafuata ndazi lake. Prince Farizeni alichukua na kulitupa mbali kabisa, kisha akamkamata mkono wake kwa nguvu na kumuuliza, umetoka kijiji gani wewe? Mimi sijui. Na usiniambie hujui, kwa sababu utanifanya mimi nikupige sasa hivi tu. Ukamwambia kabisa wewe babako eh? Farizeni aliita Princess Teresa kwa sauti ya upole ambayo ilipenya hadi katikati ya hasira za Prince Farizeni na kujikuta akimtizama kwa kawaida kabisa. Unaniumiza mume wangu, alisema Princess Teresa na kutizama mkono wake ambao ulikuwa umekamatwa barabara. Prince Farizeni alitazama mkono wake na kuutoa. Alitaka kuondoka, Princess Teresa alimwahi na kumshika mkono wake. Sifahamu chochote kuhusu mimi wala sina kumbukumbu yoyote ile ya nyuma mume wangu. Sikuongopei. Prince Farizeni alimtizama na alijua princess wake anasema ukweli. Sawa, nakuamini, alijibu Prince Farizeni na kuutoa mkono wa Princess Teresa akitaka kuondoka, ila princess akamzuia na kutabasamu. Hujaniambia samani, umeniumiza. Prince Farizeni alimtizama kisha akautoa mkono wake na kwenda kufungua kidro, akatoa baadhi ya dawa na kuzitupa kitandani. Sharifa, njoo mtibu huyu. We punda, yaani umeniumiza alafu unaenda wapi bila hata kuniomba samani? Aliuliza Princess Teresa. Mkimaliza msafishe. Prince Farizeni aliondoka na Princess Teresa alitaka kumfuata ila Sharifa akamzuia. Prince Farizeni hawezi kukuambia wewe samani hata iweje. Kwa nini? Na ameniumiza? Aliuliza Princess Teresa. Hajawahi kusema hilo neno. Kwa hiyo sahau kabisa kuhusu hilo. Pia kwa cheo chake haruhusi kabisa kutamka hilo neno. Nini? Cheo chake? Mimi ni mke wake na ameniumiza, kwa nini asiniambie hata pole tu mke wangu? Princess Teresa, kani kutibu. Sitaki. Na kuambia kwamba atanitibu mwenyewe. Alitoka na dawa Prince Farizeni alizokuwa amezitupa kitandani na kumfuata nje. Princess wangu, alita Sharifa ambaye alikuwa kila msoto kwa heka heka za Princess Teresa. Prince Farizeni alijificha kwani hakuwa ameenda mbali. Alisimama mlangoni kwa ajili ya kusikiliza tu kitakachokuwa kinaendelea huko ndani. Princess Teresa alipita mbio mbio huku Sharifa akiwa yuko nyuma yake. Alimuona Prince Farizeni na Prince Farizeni alimpatia ishara kwamba anyamaze tu. Alitoa heshima na kumfuata Princess Teresa. Prince Farizeni alirudi chumbani kwake na kujifungia ndani. Ngoja. Kwa nini najificha? Kwa nini nimefanya nini? Akaelekea zake kitandani na kuketi. Alitazama mkono wake na kukumbuka mkono wa Princess Teresa. Nimemuumiza. Lango lilifunguliwa na alikimbia kujificha. Kuna shida? Aliuliza Ashraf huku na yeye akijaribu kujificha. We mpuzi nini? Kwa nini hujagonga mlango? Ah, nimegonga. Yaani kuna nini lakini maana nimejificha tu hapa. Prince Farizeni alicheka kisha akajitoa alipokuwa amejificha. Nini? Namkimbia Princess Teresa. Kwa nini? Alinikera kidogo sasa nikamuumiza mkono. Yaani hapa ananitafuta nimtibu. Sasa kwa nini simtibu na umemuumiza? We, fuata kilichokuleta. Kwanza kwa nini umewahi kuja hapa nilikutuma mbali wewe? Princess Teresa akiwa bado anahangaika ndani ya kasri kumtafuta Prince Farizeni, Mtabili Farisha alimuona akiwa anakuja katika njia yake na alimuona akiwa amevalia mavazi ya kimalikia yanayong'ara huku dhahabu likitawala vazi hilo na mapambo ya thamani sana. Taji la kimalikia lilikuwa liko juu ya nywele zake ambalo lilikuwa na alama kubwa ya mwezi unaong'ara. Ghafla tu alitokea mtu nyuma yake na kumchoma kisu, kisha akachukua taji lile na kulivaa yeye. Mtabiri Falisha alishtuka na hapo maono yake yalikata. Princess Teresa alimpita akiwa analalamika tu yani. Mtabiri Falisha aligeuka na kumtizama, alimkimbilia mshauri Sabri ili kumwambia ni kitu gani ambacho alikuwa amekiona. Kwa hiyo hujaona sura yake? Aliuliza. Hapana, hebu wekea umakini kabisa unachokiona kwa muda mwingine, sawa? Ndiyo, alijibu mtabiri Farisha. Chochote utakachokuwa umekiona lazima uniambie mimi kwanza kabla hujamwambia Mfalme Ahmed, kwa sababu sitaki mfalme awe na mashaka juu ya uwezo wako. Sijui umenielewa? Tukirudi katika mbingu ya mwezini, bado tu, aliuliza Malkia Raula. Bado malkia wangu, nahitaji muda zaidi kuweza kutambua alipo Princess Teresa. Muda zaidi, muda zaidi. Huo muda wako wa zaidi tu utatimia lini? Alifoka kwa hasira sana. Zamani kulikuwa kuna mchawi mmoja hivi wa kiume katika mbingu hii hapa ya mwezini. Yule mchawi alikuwa akila nyama za watu. Malkia, jibu ninachokuuliza. Wacha kunitajataja tu hapa mimi. Hapana malkia wangu. Hapana makalio yako. Malkia Raula alitumia nguvu zake na kumuinua juu juu mganga yule wa mwezini, kisha akaanza kumpatia mateso. Mtafute huyo mchawi na uniambie yuko wapi.
Tena ukihitaji familia yako iwe katika hali ya usalama, uhakikishe kwamba unamleta hapa. Tofauti na hapo nitaua tu mmoja baada ya mwingine, huku ukiwa unashuhudia kwa macho yako mwenyewe. Alimtupa mbali kabisa na kutoka katika nyumba ya mganga huyo wa mbingu ya mwezini. Princess Teresa aliondoka tena chini kwa mara nyingine tena, na Sharifa aliita Princess Teresa. Sauti hiyo ilimfikia Prince Farizeni ambaye alikuwa yupo karibu kabisa na eneo lile. Kimemkumba nini? Amedondoka tu kama siku zile. Prince Farizeni alimbeba na mbio mbio akampeleka chumbani kwake huku akiwa anakipita chumba cha Princess Teresa. Mwiteni daktari, fanyeni haraka sana. Daktari wa nini bwana? Na umeniumiza mwenyewe. Naomba unitibu. Princess Teresa alimkamata mkono na Sharifa alipiga ukunga wa kuchoshwa kabisa na vituko vya Princess Teresa. Hivi una akili wewe mjinga? Ndio. Nisingejidondosha ungekuja wewe? Akauliza Princess Teresa, kisha akatoa dawa na pamba kwenye manyonyo yake. Aya, nitibu. Kuna nini? Aliuliza Mfalme Ahmeti ambaye alikuwa amepelekewa taarifa za kudondoka tena kwa Princess Teresa na Anko Jafari cha umbea wetu. Princess Teresa alimtazama Prince Farizeni na kukunja mdomo wake. Amedondoka kidogo tu hapa, akajiumiza ndo najaribu kumtibutibu hapa, aliongea Prince Farizeni. Wapi hapo? Aliuliza Mfalme Ahmeti akitaka kusogea mbele. Usogee mbele bwana, ameumia sehemu ya mapaja hapa, alijibu Prince Farizeni na kumfunua nguo Princess Teresa. Ha? Hebu kuwa makini bana. Nakwambia kila mara, hebu acha kukimbia kimbia tu kama mtoto hapa, lakini hata unielewe. Samahani baba, aliomba radhi Princess Teresa. Haya, kama itakuwa serious basi utaniambia tu, maana dokta ameshaenda kuitwa. Usijali, alijibu Prince Farizeni na walitoka nje. Ameumia? Alijiuliza Anko Jafari. Nilimuona tu kabisa kwa macho yangu amedondoka pale chini pale puu. Sasa hakuumiaje labda? Alibaki anajiuliza tu. Au ameanza tena ule uongo wake? Anko, aliita Princess Mwaija na kumsogelea. Kuna nini? Mbona kama una mawazo hivi? Ni kuhusu Princess Teresa. Naona kabisa kwamba ameongea tena uongo na Prince Farizeni kamtetea. Kivipi? Aliondoka pale chini alafu anasema eti kwamba ameumia. Ni uongo tu ule pale. Asingeweza kuumia kabisa. Sasa kwa nini adanganye kama hajaumia? Aliuliza Princess Mwaija. Anko alitazama kulia kwake na kushoto kisha akamnongoneza. Mfalme Ahmeti alimwambia endapo kama ataongea uongo wote ule na akifahamu basi atamfukuza ndani ya hili kasri. Ukweli? Amini nakwambia. Na Princess Teresa alikubaliana naye kabisa hivyo, akijaribu tu kudanganya hata kwa mara moja atafukuzwa. Ila usimwambie mtu yoyote kwa sababu nilichungulia tu na ndo nikaupata tu wa umbea. Jafari aliita Malkia Husna na kukatisha mazungumzo yao. Unafanya nini hapo? Anko Jafari alimtazama dada yake na kumfuata. Ah, kwani siruhusiwi kuzungumza na mke wa Prince Fazili? Na mimi ndo nataka kujua kabisa mlikuwa mnazungumzia nini. Ujio wa Princess Mariam. Malkia Husna alimtazama Princess Mwaija. Hakuwa akimwongelea vizuri, si ndio? Sikia wewe binti, Princess Mariam atakuja hapa na nitamuunganisha na mwanangu. Hivyo sitataka kabisa uingilie njia yangu. Tofauti na hivyo nitakuua. Na kwa nini uniulie mke wangu? Aliuliza Prince Fazili na kumfuata Princess Mwaija kisha akasogea karibu naye na kumshika kiuno. Malkia Husna hakujibu chochote kile zaidi ya kuondoka. Eti Princess Mariam anaunganishwa kwa Prince Fazili? Sasa itakuwaje kuhusu huyu hapa Mwaija? Alijiuliza Anko Jafari na kumtazama Princess Mwaija. Twende ndani. Prince Fazili aliondoka na mkewe Princess Mwaija aliyefurahishwa na tukio hilo la Prince Fazili kumtetea mbele ya mama yake. Siku nyingine ukifanya ujinga kama uliofanya leo sitakutetea tena. Umenielewa? Aliuliza Prince Farizeni ambaye alionekana wazi kuchukizwa na Princess Teresa. Sawa, samahani, mimi pia sikujua kama baba ataambiwa. Sio kwa ajili ya baba, hata kwa ajili yangu pia. Sijapenda kabisa na ulichokifanya, na hii ndio mara ya mwisho kabisa kukutetea. Sitaki ujinga. Tena kwenye uongo wako mimi mwingine, umenielewa? Ndio, alijibu Princess Teresa. Hebu mtoke kitandani kwangu. Alitoa amri hiyo akimpatia Sharifa na kutoka zake nje. Sharifa akamfuata Princess Teresa. Amechukia eh? Princess, umezidi kuwa muongo sana na wewe. Hadi kera yani. Unajua kama umeniogopesha tu kiasi gani mimi? Ukizidi kufanya hivi, hakuna atakayeweza kukuamini tena hata kama utakuwa unaongea kitu cha ukweli. Toka kitandani kwake, naenda kuandalia chumba chako. Sharifa aliita Princess Teresa na kwenda kumshika mkono. Usichokie bwana.
Nawe si ni shoga yangu? Sitafanya tena hivyo na hapa vile yani. Usichukie basi sawa. Princess Teresa, unajengea mazingira ya kutokuaminika tu kwa watu. Na sio vizuri hata kidogo yani. Jitahidi sana kubadilisha hiyo tabia. Sawa, nimekuelewa, sitarudia tena. Nisamee mwaya. Haya, twende basi nyumbani kwako. Prince Farizeni hataki kabisa ubaki nyumbani kwake. Tukienda upande mwingine. Kwa nini? Aliuliza Mfalme Ahmed, na Ashirafu alisogea pembeni akamwacha Prince Farizeni azungumze na babake. Prince Farizeni alitambua kabisa babake amejua ya kwamba amemdanganya. Ni mke wangu, hivyo lazima tu nimfichie madhaifu yake. Mke wako? Umfichie madhaifu yake? Hata kama ni uongo unaficha tu? Aliuliza Mfalme Ahmed. Mfalme Ahmed, hilo sio kosa kubwa sana la kusema eti kwamba eti anastahili adhabu. Ni kweli, ila hayo makosa madogo madogo hayo yanaenda kutengeneza makosa makubwa. Unajua hilo? Natambua, ila usijali, nitazidi tu kumbadilisha. Huwezi mbadilisha wewe kama mnaishi vyumba viwili tofauti. Nitashughulikia hilo. Nahitaji mjukuu pia mapema sana. Sawa baba, alijibu Prince Farizeni, na Mfalme Ahmed akaondoka. Kuna tatizo mfalme wangu? Aliuliza mshauri Sabri. Hapana, alijibu Mfalme Ahmed, na mshauri Sabri aligeuka nyuma kisha akamtazama Prince Farizeni. Kuna nini? Aliuliza Ashraf. Hamna cha maana. Palipambazuka asubuhi na mapema, na Princess Teresa alifunguliwa lango la chumba cha Prince Farizeni na Sharifa. Alibeba tray kubwa na juu yake alikuwa ameandaa kifungua kinywa cha maana. Umeandaa yale maua kwa ajili ya Princess Mariam? Aliuliza Prince Farizeni bila hata kufungua macho yake na kutizama alikuwa anamwambia nani. Princess Teresa alirudi na tray lake. Mbona umerudi? Twende tukanywe wenyewe. Huyu mbwana amka asubuhi na mapema kumwandalia tu kifungua kinywa, ye asubuhi tena mapema anaanza kuandaa maua ya kumpelekea Princess Mariam. Kwa mbele alimuona Ashraf akiwa anakuja na maua. Hebu shika hapa, shika. Alimkabidhi ile tray na kumfuata Ashraf. Za asubuhi Princess Teresa. Maua ya nani? Ah, haya ni ya Prince Farizeni kwa ajili ya kumpatia Princess Mariam. Ni mkewe? Aliuliza Princess Teresa. Hapana, lakini ni utaratibu tu hapa. Prince Fazili naye anayo tu ya kwake. Utaratibu? Ndio. Huo utaratibu umeanza lini? Aliuliza Princess Teresa. Upogo tangu zamani. Ala, ila mimi nimekuja zama za kale sana ndo maana sijakutana nao, si ndio? Sijakula princess wangu. Hebu toka mbele ya macho yangu hapa. Kwanza unanitia kichefuchefu eti. Sawa, alijibu Ashirafu na kumpita huku akiwa anajitahidi kutokucheka. Hebu njoo hapa, alisema Princess Teresa, na Prince Farizeni tayari alikuwa ameshaamshwa na kelele zake. Ashirafu alirudi. Kumbe ndio ananuka vibaya hivi. Toka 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 mbele yangu. Ashirafu aliondoka na kabla hajapiga hatua tatu akaitwa tena. Prince Farizeni alibaki akicheka tu kwani aliona sindimba alikoanzishwa Ashirafu. Umenunulia wapi? Hapana, nimeyatengeneza tu mwenyewe tu na nimeyachoma bustanini. Ah, ndio maana ananuka tu kama wewe. Hebu toka hapa bwana. Sawa, alijibu Ashirafu alipopiga hatua ya pili tu Princess Teresa akamuita tena. Prince Farizeni aliweka mkono wake mdomoni na kujizuia kucheka. Ndio princess wangu. Kwa nini Prince Farizeni hajawahi kuambia wewe unilete mimi maua? Ashirafu alishindwa kujibu. Hajawahi kuambia, lakini ukiambiwa ukamchumia mwanamke mwingine maua, unakimbia mpaka unataka kudondosha ulimi. Yaani sijui mimi wanaume ikoje. Sharifa, hebu twenzetu. Aligeuka na kumkuta Prince Farizeni akitaka kupokea tray kutoka kwa Sharifa. Achana na vitu vyangu tena, usiguse kabisa. Kwa nini? Aliuliza Prince Farizeni na kuchukua sambusa moja. Nimesema usiguse, unielewi au? Kwa nini? Aliuliza Prince Farizeni na kuchukua sambusa nyingine. Princess Teresa alianza kumfuata kwa hasira. Prince Farizeni alikimbia huku akiwa anamfanya Princess Teresa naye kumkimbiza. Una mkono mtamu sana wa kupika ise, japo una kinywa kibaya cha kudanganya. Haya kuhusu mwanaume wewe. Mbona wewe una mdomo mzuri sana wa kula vitu vya watu tu, ila una mkono mwepesi wa kutoa zawadi tu kwa malaya zako huko. Ha? Alishangaa Ashirafu na kufunga mdomo wake, na ndivyo ilivyokuwa kwa Sharafina naye huku trei lile likimponyoka. Prince Farizeni alitazama pande zote kama kuna mtu mwingine ambaye alikuwa ameweza kusikia maneno ya Princess Teresa. Ni vibaya kulitamka hilo neno? Alimuuliza Prince Farizeni huku akiwa anamfuata na kuziba mdomo wake. Hilo neno ni lichafu sana, hupaswi kabisa kulitamka kwani adhabu yake ni kukatwa shingo. Mungu wangu, mimi sikujua eti.
Alijibu Princess Teresa na kuanza kuangaza kama kuna mtu ambaye alikuwa amesikia akiwa analopoka. Mimi naenda zangu. Wewe kuja hapa. Ukisababisha kama tatizo unakimbiaga tu wewe. Prince Farizeni alimvuta kisha akamshika mkono na kuanza kumshusha chini. We jamani, yani ndo unaenda kunisemea? Mimi ni mke wako. Eti mpende basi mkeo. Alicheka Prince Farizeni na Princess Mwaija alitoka alipokuwa amejificha, ikimaanisha kwamba alikuwa amesikia alicho kama ikisema Princess Teresa. Basi usikose sehemu inayofuata, itakuwa ni sehemu ya 6 ya simulizi yetu Malkia wa Mwezini. Huko tutajua kwamba Mwaija aliyabeba vipi au masuala alikuwa ameongea Malkia na ni Princess Teresa pale ndani. Lakini Princess Mariamu akija itakuwaje? Kwa sababu tayari Princess Teresa ameshaanza kuonyesha wivu mapema. Hataki kabisa hata maua yaliyoandaliwa ya kuja kumpa Mariamu, hataki kabisa kama hivyo ulivyoweza kusikia. Mambo yalikuwaje? Sehemu ya 6 iko ndani ya SMX app. Au sio bwana? Lakini unaweza kutucheka kupitia 0677062012 kama unatumia simu aina ya iPhone uweze kujipatia simulizi mpaka mwisho kabisa. Mambo yanazidi kunoka. Nilikwambia toka mwanzo kwamba simulizi ni tamu kweli kweli. Natumai kwamba una enjoy kama ninavyo enjoy mimi. Tukutane katika sehemu ya 6.